Niwaombe sana wataalamu wangu, ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji, tutashughulikiana. Wanasame Mashariki wameteseka kwa muda mrefu sana, na nataka nikueleze Mheshimiwa Mbunge, kama ulikuwa mwenyewe, sasa hivi jimbo hili lina wabunge wawili, wewe mama na mimi mtoto wako, kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya maji katika jimbo hili. Nataka niwatie moyo ndugu zangu, unaweza ukawa baba watoto sita, wote watoto wako, lakini siku moja ukatoka kazini ukaja na shati ukampa mama Ana, si kama wengine, si watoto wako, lakini Same Mashariki wanahitaji kusaidiwa kwa sababu wana shida kubwa sana ya maji. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutakupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Wizara ya Maji imekuwa ikijenga miradi mingi sana ya maji, lakini miradi inakaa kwa muda mfupi inakufa. Uendeshaji wake umekuwa changamoto. Baadhi ya jumuiya zinazosimamia miradi ya maji wamekuwa wakigawana fedha. Leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu, kesho mjumbe kanyimwa pesa, kamati inavunjwa, miradi inasuasua. Mheshimiwa mbunge wenu ametoa wazo katika bunge la Alimabomba, tunakwenda kutekeleza katika kila mradi, anakwenda kuwa Alimabomba ili kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa endelevu.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.